Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Yes, bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa na Afrika kiujumla. Najua ukiniona nimesimama hapa mbele ya runinga yako, unafahamu kabisa ndo saa ya kutazama Mkali wa Jiko kwa mara ya nne ama kwa msimu wa nne. Tunaendelea kukiwasha sisi kama Mkali wa Jiko bwana. Leo kwenye kambi ama ndani ya hichi kijiji cha Mahanjumati Mkali wa Jiko tumebakisha washiriki 10. Tumebaki na washiriki 10 wanao represent mikoa tofauti tofauti, na kati ya hawa 10 pia leo kuna bahati mbaya watu itawakuta. Niseme tu ukweli, leo kuna washiriki wanatakiwa pia na wao wasepe, warudi kwenye mikoa yao. Kwa maana hiyo kambi itabaki na wachache kati ya 10 ambao tuko nao leo, na task ya leo iko very tricky, yani umakini unahitajika haswa, kwa sababu wote ni wakali, jiko nalijua. Sasa majaji washajua kwamba aha, kumbe nyinyi ni wakali jikoni, tunakuja kivingine. Wanakuja kivingine kivipi? Ndio shughuli ambayo mimi nataka nikuletee wewe kuanzia saa hii ambayo umeichagua kutazama mpaka dakika ya mwisho kuwatambua watakaobaki na watakaoondoka. Big shout out kwa SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Gas. Na amependeza majiko ya Orex leo atawashwa na moto utawaka kweli, lakini moto wa mapishi sio moto wa kuunguza nyumba au vipi bana? Lakini Swahili Rice pamoja na Bagamoyo Sugar au vipi bana, hawa ni watu wetu wakubwa sana. Kizuri pia tuko na Golden Fork na mapishi haya ambayo yanafanyika hapo, unaweza kaenda Golden Fork na ukayapata, kwa sababu sisi ni watu ambao wanatupa nguvu kwa asilimia kubwa sana sana. Mimi naitwa Main Chef Jivas, patroni pilot wa mapishi, dereva wenu ambao safari hii tumeipeleka mpaka hapa tulipofika, tunakaribia kukutana na wale wakali kwa ajili ya kumtafuta mshindi wa msimu huu. Basi endelee kuwa sambamba mimi na nyinyi, au vipi bana? Karibu kutazama Mkali wa Jiko Season 4.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Task ambayo tumepatiwa last week, tulipatiwa options mbili, kuna menu mbili. Kuna judge wote wameandika menu yao 3 course, 3 course, unachagua moja. Tukaweza kuchukua ya Chef Jeff Zainab ambayo ilikuwa na mafaa utengeneze starter, main course na dessert. Ilikuwa utengeneze cream of chicken noodle soup na prawns cocktail. Pale kwenye main course utengeneze ilikuwa ni pepper steak isaviwe na creamy mashed potatoes na vegetables. Alafu dessert ilifaa kuwa chocolate mousse. Tukaweza kuichangamkia, tukachukua ile menu tukaipamba vizuri.
You made the best dessert tonight and the best main course.
Pierre ni full package. That's why nilimchagua kwa sababu nilijua kwenye zile weakness zangu yeye atazi fit hapo, kwa hiyo kitatoka kitu. That's why nikaona ni right partner wangu.
Na tunashukuru tuliweza kutengeneza main course of the night na dessert of the night na walifurahia.
Nilifurahia jinsi nilivyokuwa nashirikiana na mwenzangu, tuliweza kugawana majukumu vizuri kwa sababu zilikuwa starter mbili, kulikuwa na main course, alafu kulikuwa na dessert. Kwa hiyo tuligawana ile kazi ya kufanya vizuri. Mimi nikaandaa ile pumpkin soup, yeye akaandaa zile sting chicken wings zile, na majaji walifurahia sana.
Tukianzia kwenye starter, kwenye hot, chef was very impressed. Soup yenu it was nice. Chicken wings was also nice. And the main dish was also nice. So you're through for the next round.
Na mimi pia ndio ichagua, namshukuru Mungu tulifanikiwa kuendelea na hatua inayofuata. Kwa maana kwanza tulikuwa tunasikilizana na tunaelewana. So na task tuliopewa ilikuwa ni menu ambayo ina 3 course, ambapo kulikuwa kuna starter mbili, main course na dessert. Starter ambayo ilikuwa ni pumpkin soup na sticking chicken wings. Main course ilikuwa ni Angolan beef, pepper corn sauce na mashed potato, na dessert yetu ilikuwa ni fruit custard. So tulijitahidi na sisi katika upande wa starter ndo tuliongoza kuliko watu wote. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu kwa kuendelea na kuendelea mbele.
Huda and Maulid. Your main haikuwa nzuri sana. Nyama.
Ilikuwa umeikata nene sana and the sauce ulikuwa unaisikia taste ya maziwa. Your starter, yeah.
Peppercorn sauce, nini na peppercorn crush ukaweka juu yake. Kila unasikia na ile peppercorn nzima nzima.
Challenge iliyokuwepo kwenye task yangu niliopewa last week, I think ilikuwa sijui kwenye pair nilopewa, maana ilikuwa mtihani kidogo bro, sababu kuna baadhi ya vitu vingi mwenzangu alikuwa havijui. Kwa hiyo ilikuwa inanibidi niweze kumanage each and everything around there, especially kwa yeye kumwelekeza kitu gani tutoe perfectly, na mimi pia niweze kumanage pia time na kuangalia presentation ya chakula, taste of food.
Kitu ambacho kwanza nimekipenda na nilikuwa surprised nacho ni ile kupika in pair.
Kwa mtajichagua kila mtu na pair yake. Tungependa mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Mmoja kike, mmoja kiume.
Okay?
Kitu ambacho sijakitegemea kabisa kutoka kwa majaji. Iko yani ndo yani kilikuwa the best. Kwa kweli ningekuwa mwenyewe nahisi ningeanguka, ningeingia danger zone kabisa, kwa sababu vilikuwa ni vitu vingi, alafu sasa kwa ule muda afu uko peke yako, isingekuwa rahisi.
Sada, your breakfast was super nice. That means kwenye next task wewe utapumzika.
My plate was one of the best. Nilikuwa na mwenzangu tuli provide the best plates, kwa hiyo tukapewa hiyo chance ya kuvuka tusiende kwenye the following task.
Is Jamal.
Jamaa,
Your plate was perfect too. Though umeweka vitu vingi. So for the next task wewe utapumzika.
Unaweza kuwa umekamilisha kila kitu, lakini sasa kutokana na competition ilivyo sasa hivi, kitu kidogo ndio inaweza kukufelisha kwa sababu watu wanaofahamu nadhani vitu vingi wapo. Kwa hiyo nadhani ku realize kila hatua, kila kitu, kila details katika shindano basi.
msimu unavyokuwa kila kitu kinakuwa. Unajua msimu uliopita tunajua kabisa kuna washiriki wanafuatilia msimu mzima uliopita. Wanakaa kwenye social medias wanaangalia msimu mzima. Means vile vitu ambavyo tumevifanya msimu uliopita hatutakiwi kuvirudia kwenye msimu huu, maana tutakuwa hatujafanya kitu.
Safari tukianza lazima tuimalizie, lakini kwa kujitahidi kusoma kidogo, hiyo tulisema kusoma lazima. Kwa hiyo mambo yanaenda yakibadilika kila siku, tasks zinaenda zikiwa ngumu zaidi, but ni kujiamini tu, ile hali ya kujiamini tunasema lazima, na tunamuomba Mungu pia, but najua safari lazima tuimalizie mpaka mwisho.
Maandalizi si mabaya, alhamdulillah, nimejiandaa kwa kadiri ninavyoweza. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba Allah akipenda mambo yatakuwa vizuri. Kikubwa nitawasikiza majaji watakavyotaka hilo zoezi liende, nini tufanye, na kujitahidi kwa uwezo wangu insha Allah.
Tumejiandaa vizuri, kwa kikubwa tuna pale ambapo kunatakiwa kupush, una push. Yeah. Kwa alhamdulillah tunashukuru tumejiandaa vizuri.
Siwezi kurelax kwa sababu najua hapa niko kwenye mashindano. Kwa hiyo hata kama nimefanya vizuri kiasi gani kwenye task hii, naweza nikafanya mistake ndogo tu kwenye task inayofuata alafu ikanitoa nje ya mashindano. Kwa hiyo always niko ready na niko prepared kujifunza vitu vipya.
Kwa leo nilivyojipanga, namshukuru Mungu. Kwa yani mimi cha jambo la mwanzo ni kumtanguliza Mungu na kuangalia na kufuata maelekezo ya majaji watakachotuambia, kisha matokeo ndo tutakubaliana nayo.
Kiukweli nimejiandaa kwa chochote watakachokiamua majaji, kwa sababu season ya mwaka huu task zinakuja ziko surprised sana. Yani mtu unajiandaa unategemea hiki kinakuja hiki, hatuna budi kujiandaa vizuri kwa chochote.
Leo ni mapambano kama kawaida.
Mentally niko sawa, physically niko sawa, so I think it's up to the task ahead of me.
Nitatetema, nitatetema na nitatetema. Yaani kama mayele. Yaani ile usiache kitetemeo kipo.
Hongereni sana kwa kuingia top 10. Jipigie makofi. Haikuwa kazi rahisi. You guys made it na mmepambana sana. Mmefanya kazi kubwa mpaka kufika top 10. It was not easy. Na I have to tell you this, nyinyi ndio mmekuwa washiriki bora kwa misimu yote. Very strong, very competent. Na kila wiki mnatu surprise. And because of that, leo tumekuja kivingine. Kwa sababu mnatupa kazi na sisi. So, Tutafanya kitu cha kitofauti leo, okay? Task ya leo ni kuhusu fruits. So mtabuni any dish kutokana na matunda mtakayokuta gengeni, na it can be sugar ama ya salt. Any. As long as kuwe kuna fruit ndani yake. And make sure fruit ndo ina stand out. Sawa eh? So take your time to kufikiria dish gani ambayo ita stand out. You guys are 10 here. You can imagine the competition leo inakuwaje. A small mistake unampa mwenzio advantage. If you wanna make something simple, mwenzio akafanya better than you, it's up to you.
Okay, gengeni utaenda muda wowote unaotaka. Najua hichi kipengele mnakipenda. Okay. Gengeni utaenda muda wote unaotaka kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo utafikiria kile unachotaka kukitengeneza, alafu utaenda gengeni, angalia mazingira yaliyokuwa pale, tengeneza kitu ambacho kitahusiana na fruits. Sio katuwekea coriander, fruits. Tuko sawa? Chief Judge akianza kuhesabu maana yake tumeanza shindano.
Okay, task hii tutaifanya ndani ya dakika 30 na ni one portion only. So you'll have one portion. Pia don't think about making me again chocolate mousse. This is fruit. Okay? So tutahesabu moja mpaka tatu, then tutaanza kwenda gengeni. Make sure your fruit and your creation goes. Sawa eh? Moja, mbili, tatu.
Hii ni caramel syrup. Baking kwani imebeba yote.
Hata sufuria ndogo.
Piping bag. Malizia unipe.
Hatuna, hatuna, hatuna.
Mauli, kwani baking? Ishachukuliwa.
Hamna, hamna, hamna.
Baking powder?
Hey, hichi hapa.
Jamal, unapika nini?
Naam. Natengeneza chocolate fruit custard.
Chocolate fruit custard. Okay. Sada, unapika nini?
Orange flavored churros na orange, yeah, na orange ganache sauce.
Churros, eh? Okay. Kwa hiyo orange churros,
Na orange chocolate ganache.
orange chocolate ganache.
Yeah.
Okay. Maulid, unapika nini?
Ndio. Napika banana pancake na chocolate sauce.
Na chocolate sauce, eh?
Yeah.
Okay. Yeah.
Yeah.
What are you making?
I'm making a trio of fruits, Tower, try fruit tower.
Sorry? Okay. Fruit tower?
Yeah.
Okay. Bado dakika 10. 10 minutes, it's enough time.
Rose.
Yes.
Habari.
Salama.
Unaandaa nini leo?
Naandaa banoffee pie.
Banoffee pie.
Yes, mixed with raspberry.
Okay. Okay.
Yes.
Matunda gani unatumia?
Natumia raspberry na banana.
Unaandaa nini leo?
Tumetengeneza strawberry custard pudding.
Matunda gani ambayo uliweka custard ambayo unatumia?
Nimeweka strawberry na lime.
Lime.
Dakika 2 zimebaki. 2 minutes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Naomba majiko yote yazimwe. Wow, that was superb. Okay. Hongereni sana. Time imeisha and now tutaangalia presentation and taste, sawa? Okay.
Kwa mwaka huu mambo yamepamba moto.
Naomba tu na najitahidi mpaka finali. Sitamwangusha yeyote mafans wangu toka Kenya, toka Tanzania. Chef Pierre 254, dawa yao, kiboko chao.
Nimepata kujifunza vitu vingi ambavyo pia nilikuwa sivifahamu. Alhamdulillah, si haba.
Well, I'm proud tumefika hapa. I'm proud for the steps ambazo nimevuka, sababu it hasn't been easy. Tumeona watu wameondoka before. So I want to tell my people I won't let them down and I will still keep pushing and thriving higher.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
I'm powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Alhuda, naomba sahani yako. Tuelezee umebuni kitu gani na fruit gani ambayo umetumia?
Nimetengeneza banana pancake. Nilichukua banana nikazimashi, nikachanganya na unga wa ngano na baking powder na maziwa kidogo na maji kidogo.
Okay. Ulitia flavor yote?
Niliweka tu banana basi.
Ulitia sukari?
Hapana.
Banana unaisikia lakini yani iko flat.
Sukari.
Haina sukari, haina flavor nyingine yoyote, which is okay. In flavor huna haja kuweka.
Oh.
Kwa sababu banana yenyewe ina strong flavor.
Kuna banana.
But at least ungeweka sukari, if not ungemwagia syrup yoyote ili kuwa company. Though hii imeban.
Then chini umeunguza. Sijui huja adjust moto wako vizuri. Ndani unasikia banana only.
Yeah.
Labda ulikuwa unaendana na sukari ya nani ya banana only, kwa sababu tayari ushaweka unga, ilibidi uongeze sukari ili tusikie taste.
Sukari, yeah.
Flavor inasikika kweli banana, lakini ukigeuza upande wa pili unaona umeunguza, unasikia pia flavor ile ya kuungua.
Ya kuungua. Yeah.
Asante.
Asante.
Jamal, tuelezee dish yako na fruit gani umetumia?
Nimetengeneza chocolate fruit salad ambao matunda niliyotumia ni raspberry, strawberry, blackberries za Kiswahili pamoja na zile red berries. Lakini pia nimetumia passion sauce, nimetengeneza passion sauce pamoja na chenza.
Okay. Huku chini
Chini base ni
Chini base ni ya biskuti ambayo ndio ina flavor ya chenza pamoja na butter.
that this you can call this truffle, unajua?
Okay.
I'm afraid umeweka fruits nyingi. So let's see kama zimebalance vizuri.
Na hiyo black grape kwa sababu ina maji sana, kwa hiyo sikuicaramelize, lakini nyingine nimezicaramelize.
hii beta ya umetengenezea na nini na nini?
Hiyo custard. Custard nimetumia maziwa, nimetumia sukari, cocoa powder, alafu baadaye nika caramelize berries nikachanganyia pamoja.
Okay. Kuna sound ya ngano, yani kuna unga bado haujakuwa sawa. Sijui custard haijafika mpaka kiwango chake cha mwisho, lakini taste nzuri.
Taste nzuri, alafu umeweza pia kubalance. Haya matunda umeweka mengi, lakini umeweza kubalance sugar pia.
Ndio.
Yaani sugar inasikika vizuri, the passion is yani ndio imekuokoa.
Asante.
Taste nzuri.
Asante.
Very nice taste.
Asante.
Asante chef.
Hanifa? Okay, umetayarisha nini na umetumia matunda gani?
Nimetayarisha custard pudding ya strawberry pamoja na lime. Nimetumia strawberries, syrup kidogo ya strawberry na lime.
Kwa hiyo kwenye matunda umetumia strawberry tu.
Na
Kwa sababu sisi tulitaka utengeneze kitu cha kuonesha matunda. Sawa? Kwa hiyo what you are giving us ni strawberry. Si ndio? Naomba ujibu wewe mwenyewe. Yaani tunda ulotumia ni strawberry.
Ndio. Ndio, nimetumia strawberry.
Okay, because this was not a dessert, it was task ya fruit. Sawa?
Ah.
Okay.
Sound kama kuna mbegu mbegu fulani. Sasa sijui ni hiyo, umetumia strawberry peke yake.
Yeah.
Ni kama kuna kitu
Na mbegu mbegu.
kuna mbegu unakipata.
Yeah.
I don't think is a strawberry.
Okay. Kwangu, if it was a dessert, hii ingekuwa ni sawa perfectly. But since tumetaka kuona creation ya fruits, utakavyobuni tunda na kutengeneza kitu cha kitofauti. For me si sawa. I don't know judge anaonaje. Kwa sababu hizo strawberry ambazo umeziweka ndani, they are very tiny. Yaani mpaka utakuta okay, there's a strawberry.
Okay.
Sana unapata flavor yani.
Dessert ni nzuri, ina taste as a dessert. Lakini strawberry iliyojaa ni strawberry syrup ndio inasikika.
Syrup, yeah.
Tuna judge fruits lakini tunayoipata ni syrup zaidi kuliko ile fruits. Asante. Tuelezee umeandaa nini?
Nimeandaa banana pancake.
Banana pancake.
Yes.
Aha.
Nilianza kusmash banana, nikatia unga, nikaweka yai, nikaweka vanilla, alafu nikawa na isote na butter kwenye kuisote hiyo pancake.
Sawa. Ndio.
Hii ni syrup ama
Kisha nikaja nikagarnish na honey.
honey?
Honey.
Kwa hii ni honey.
Egg.
Yes, ni honey.
Okay.
For me, pancake sio mbaya, ni nzuri. Alafu flavor ya banana umeipata kama kuna banana. Ila ilikuwa chache kidogo, ila unaisikia. Banana nimeisikia.
Me too. Banana nimesikia vizuri and the pancake imeiva vizuri. I just wish unge decorate more ama ukaweka fancy kidogo.
Yes.
But if it comes to taste, for me it's good. Pierre, naomba sahani yako. Okay, tuambie umetumia fruit gani na umeandaa nini?
Nimetumia the blackberries, strawberry, grapes na apple. Apple nikatengeneza nayo apple fritter. Ilikuwa nataka ikuwe fruit tower, but the chocolate melted haikuweza kuform ile tower.
Kusimama. Okay.
So that's death by chocolate fruit salad.
Umetia na cinnamon.
Yeah, sina.
Okay. Leo ingekuwa ni task ya dessert for what you made here, ingekuwa ni top class. But since ni fruit, okay? Ukuishia tu kupanga matunda and the chocolate and everything. You made something extra ambayo hii. So we are going to judge this. Okay? The plate looks nice. Taste ya hii apple iko crunchy, which is good. Cinnamon naisikia vizuri. So for me, I like it.
For me, sahani imejaa sana. Yaani ina matakataka mengi. Yaani umegarnish, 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 umegarnish tena. Yaani sahani inaonekana rough kwa sababu umezidisha vitu vingi sana. Lakini tunapoenda kukijudge kile ambacho umekitengeneza ni fruits. Hapo iko sawa, taste yake vizuri, cinnamon inasikika. Alafu ile kuifanya kuwa crunch ndio imekuwa vizuri sana.
Yeah.
Lakini huku kwingine hakukuwa na maana sana. Asante.
Thank you.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here.
It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Umetayarisha nini na umetumia matunda gani?
I made churros, nimetumia orange zest na orange juice in both. The ganache and the churros.
Okay. Okay. Kwa hiyo kuna zest na kuna juice.
Yeah.
Hii ni nini?
Chocolate ganache, I also used the orange juice na orange zest.
So also huko kuna orange juice na yes.
Yeah. Yeah.
I hope siniangushi. I love churros.
Me too, I love churros. And I never thought kuna mtu atatengeneza churros. Yeah, good.
One piece please.
Nahisi moto ulizidi. Nje iko vizuri, crispy. Churros supposed to be crispy in the outside na inside iwe soft. But hii ni soft lakini kidogo kama kabata unakasikia kinanata. Lakini oranges naisikia and orange juice naisikia.
For me imekaa vizuri. Yaani taste naisikia vizuri, churros inaonekana vizuri, sauce ile lemon zest na lemon juice na orange juice no, naisikia vizuri.
Orange.
Kwangu mimi perfect guys.
Thank you. Okay, naomba sahani yako. Umetengeneza nini na umetumia tunda gani?
Nimetengeneza fruit ya la crepe, nimetumia banana, nimetumia red berries, apple and mango. Na hii
Na hii ndani kuna banana peke yake.
kuna banana na red berries.
Okay. Aha, okay. Sawa.
Inatakiwa iende kwa pamoja na kitu. One clap for Abubakar.
One word. Delicious.
No?
One word. Delicious.
Thank you.
From my side, hii haikutakiwa kuwepo kabisa. Yaani ungetuwekea hiki kitu kingetosha kabisa.
Peke yake. Na the way ulivyokata very sweet.
Ilikuwa vizuri kabisa. Lakini kwa sababu tuna judge matunda, pamoja na kuwa umeweka haya matunda mengine, hiyo yenyewe peke yake ilikuwa inajitosheleza perfect kabisa.
Umeiziba yeah.
Yaani kuna taste. Asante.
Umepika nini?
Nimepika banoffee pie.
Achana na mic.
Okay.
Yes.
Ambayo ina nini ndani?
Ina banana, nimecaramelize, ina cream, alafu ina raspberry.
Kwa nini umeipa jina la, kwa nini umeita pie?
Na ina
Kuna crust yoyote ndani yake?
Kuna digestive biscuits.
Ambayo yenyewe hujai crush, hujaichanganya na butter or anything. Okay. Hizi ndizi umezipikaje? Ni custard uliomwagia juu?
Nimemwagia sauce ya raspberry kidogo.
Juu ya hii ndizi.
Hii.
Sijamwagia.
Hii.
Nimecaramelize.
Aha.
It's caramelized. Ngoja nione. Sio hicho alichokiita.
Iko chini.
Chini kabisa. Okay.
For me it tastes nice. Banana inasikika vizuri. But I think sukari kama imezidi.
Kulikuwa hakuna haja ya hii strawberry syrup. Hiyo ilikuwa inatosha kabisa.
Yaani taste yake ni nzuri sana ya ndizi.
Ilikuwa inatosha. Hakuna haja ya kuongeza syrup. Syrup imeongeza uzito wa sukari zaidi, lakini ni nzuri.
Yeah, it tastes nice.
Asante.
Asante. Naomba sahani yako.
Maulid.
Umetayarisha nini na umetumia tunda gani?
Nitayarisha banana pancake ambayo batter yangu nimeanza kwa kutia mayai na sukari kidogo, nikapiga until it cool. Baada ya hapo nika add milk, add baking powder kidogo, baking soda kidogo.
Okay.
Baada ya hapo nikaongeza unga wangu kupata ile texture, na nimetumia fruit ya strawberry na banana, na kwenye plate hapa chini kabisa nimetia chocolate sauce.
Okay. Hii pancake ndani ni banana peke yake.
Yeah.
Okay. It looks cute. Ndizi ulizimash?
Yeah.
Niliweka baking powder.
Bado natafuta ladha ya ndizi.
Si baba.
Yaani unga I think umezidi ndizi.
Baking powder ipo juu. Na unaona kula kama unaisikia, ndio maana unaona imeprove, imeweka layer kama cake.
Yeah.
Alafu ndizi iliyokuwepo ndani kwenye batter imekuwa chache, imezidiwa, ndizi haisikiki. Na hapa ukila cha umetest.
Sikutaka kutia nyingi sana kwa sababu ilikuwa ni dish ya fruits. That's why nikaona banana pia plate.
Sasa ndio tunachokijaji hicho. Na ndio tutakuwa kiwe kingi. Asante. Sio mbaya. Peter, tuambie leo umetengeneza nini?
Tengeneza fruit custard.
Na umetumia matunda gani?
Na nimetumia mango na banana.
Mango na banana.
Yes.
Kwa hiyo kuna mango, kuna banana na nanasi.
Yes. No. Mango ni mango na
Bas.
Ah, okay.
banana.
Wakati unatengeneza custard, ulitengeneza direct kwenye sufuria au ulikoroga pembeni?
Yes. Hapana. Nilikoroga pembeni na maziwa, alafu baadaye nikawa nimechemsha maziwa kidogo, nimeweka na sukari, nikaroll.
Hii custard imekosa flavor na it's too thick.
Yes.
Yaani imekuwa nzito alafu haina ladha. Sukari it's okay, umeweka katikati it's okay, lakini taste unaipata kwa mbali. At least unge add kidogo vanilla. Yeah.
Okay.
Task iliyopita kama ungekuwa umefanya kitu kama hichi ilikuwa better zaidi.
Lakini task iliyopita ulienda tofauti kidogo. So iko sawa as a dessert. At least kwenye ile custard kulikuwa kwa kusikike flavor ya tunda. Kutoka tujaji matunda, lakini matunda yamekuwa on top. Lakini kwenye custard hakuna matunda, hakuna flavor ya matunda. Okay, lakini umejitahidi.
Thank you.
Yaani kutoka hatua ya ulivyotoa dessert iliyopita mpaka dessert hii ni hatua kubwa sana.
Thank you.
Asante.
Thank you. Task ya leo tumetaka kitu cha tofauti kwa sababu tumeshaona uwezo wao wa kutengeneza vitu vyote ambavyo tayari wameshapitia kwenye task nyingine. This one hatujawahi kuwapa task ya namna hii hata siku moja. So we wanted to see tukiwapa kitu kama matunda, kitu ambacho cha sukari, wata create dish la namna gani. Vitu vya chumvi is easy to play with, lakini sukari you have to be very careful. Sasa hapo ndo tunataka tuwapime tukiwapa kitu cha fruits, kutengeneza chakula kutokana na matunda, kubuni kitu tofauti. Matunda is very difficult kukibunia chakula. Watafika level gani? And I'm glad wamefanya vizuri most of them, na tumepata dishes ambazo hata sisi hatujategemea kama wanaziweza kuzitengeneza. So at the end of the day tumetimiza lile lengo letu. Kila mmoja ame create dish yake, na kikubwa tunaenda kuangalia creation ya fruits, jinsi gani mtabuni kutengeneza kitu. Sawa? Kila mtu amebuni kitu chake, and at the end of the day tumeona hizo creation zenu. So now we'll take a break, tutaangalia points and then tutawaita tena.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas. Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Najua kila mtu ana pressure, kila mtu alipata time ku create dish ambayo tulitaka leo iwe based on fruit. Sawa? Jamal, Sada, Abubakar. Your dish stand out. Tumepata kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Creativity, taste, presentation, all three of you did that. So congratulations, you are through. Naweza kukupisha. Sada, Alhuda, Hanifa, Rose. Tulitaka kuangalia creativity Ubunifu wa jinsi gani mtatumia matunda ku create a dish. Kila mmoja ametengeneza kitu cha kitofauti, lakini mwisho wa siku tulichotaka kukiona ni ubunifu. Rose, ulituwekea bananas but then sukari ulizidisha. Alhuda, umefanya pancake ambayo ni ya banana. Unfortunately iliungua kwa chini, hata presentation yako ili miss some things. Hanifa, tulitaka kuona creativity ya matunda. You made a strawberry custard ambayo ukaekea na pieces of strawberry, but they were not enough kuwa dish kamili ya kuwa judged. And one of you unfortunately ana lowest mark among everybody tonight. Na huyo mtu ataaga mashindano siku ya leo. Rose, tutaonana next week. Alhuda, your points was very low and I'm sorry to say umeaga mashindano siku ya leo. That means Hanifa, jipange for next time.
Kwa upande wa ubunifu, kwa sababu walisema matunda, niliona ile ndo itakuwa ni rahisi kwangu na nitaimudu, kwa sababu ndo maana nikaamua kutumia banana. Kwanza experience nimeipata kubwa kubwa kabisa, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nafanya competition na mashefu washiriki wengine wanafanya kwenye mahoteli makubwa, alafu apart from hao kuna mwingine anaitwa Pierre ametokea Kenya, ni chef wa East Africa. Kwa niko so proud kushindana naye mpaka yani kufikia top 10. Kitu ambacho nitakimiss maisha ya kambini, nitayamisi sana kwa sababu nilikuwa nimewazoea watu wote, nitawamisi vitu vingi nitavimisi kambini.
Ombeni wote mje mbele. Pierre, you had an amazing plate, presentation was nice, but as judge said here, you put too much and kitu ambacho tulitaka kukitaste, the only two pieces. Okay? So next time you get a chance, if you get a chance tonight, make sure unabaki kwenye points ya muhimu. Okay? Amisa, you created a banana pancake. Taste was nice, but jinsi ulivyoiplate, kwa namna mashindano yanavyoendelea sasa hivi, kwa stage iliyokuwepo, sikutegemea utaplate namna vile. Peter, you had a chance to create something. What you did ni kukata matunda, kuweka kwenye bakuli, and you made a custard, ukamimina juu yake. Do you think that was enough? Maulid, umetengeneza banana pancake.
Thank you.
The presentation was nice. Choice of plate was good. Color ulivyo combine nice. Taste ya banana pancake was there, but kidogo iko less. Do you think you did enough? One of you is going home tonight. And as much as it hurts us to lose you guys one by one, ni funzo kwa wale ambao wanaobaki kuwa more creative, kustand kwenye task and yani to aim high. Okay? Mtu ambaye atatuacha leo, Peter, I'm sorry. That means nyinyi watatu mmepita for the next round, but you need to improve. Okay? Chef wants to say something here.
Pierre, tumekuwa ukiangalia movement zako, unafanya movement kubwa sana, alafu matokeo kuna baadhi ya vitu kama unavimiss. Better utulie, kuna muda nakwambia bana, hata meza relax kidogo, urelax ili kitu ambacho umefocus nacho kitoke ile yenyewe.
Plate ilikuwa na vitu vingi, lakini tulichokuja kujudge ni kitu kidogo sana. Apple ilikuwa crunch, ilikuwa vizuri sana.
Yeah.
Just like ingekuwa ile apple peke yake alafu ungefanya ile tower ilikuwa ingeua.
Tawa.
By the way, unafanya vizuri, wewe ni mpishi mzuri. So muhimu tu utulivu. Unajua mistake ndogo sana inampa mtu chance. Watu hapa leo judges tulikuwa tuna shida point tu leo watu wameziana zile point max sawa, lakini na point ngapi na point ngapi ndio watu wameenda. And then dada Hamisa, mashindano yanapoelekea, yani tunapoenda ni pakubwa zaidi.
Hamisa.
Yani tukitangaza task tunataka kitu kikubwa zaidi. Wana banana pancake, watu wote wamefanya banana pancake karibia watu wanne, lakini ina utofauti. So tunapotangaza task, at least umiza kichwa, create kitu kikubwa, kwa sababu ukilose moja tu mwingine anaenda next round. Tuko sawa? Ndio.
Okay, all the best for the next task. And for you, Peter, it was proud kuwa na wewe kwenye Mkali wa Jiko season 4. You did so much and I'm sure hata wenzio wamejifunza vingi sana kutoka kwako. I hope and I'm really hoping you'll go forward with this, kwa sababu I see something in you and duniani wanakuhitaji zaidi. Go and paa mabawa yako. Sawa? Eh? Wish you all the best.
Changamoto kwanza nilikuta kwanza ambacho nikawa natarajia kutengeneza, ilinipa changamoto kubwa sababu nilifikiria kutengeneza mango pudding. Baadaye nikaja kuangalia blender hamna, changamoto kwanza kwangu ikawa kubwa. Ikabidi nibadilishe ile dishi kwa mapema haraka, nibadilishe dishi ambalo nilikuwa nimeshafikiria. Ikabidi nibadilishe. So changamoto ya food ilinipa ndio hiyo, sababu nilifikiria ndio hicho ambacho ilikuwa ni kilikuwa different sana na watu wengine ambao walikuwa sifikiria kutengeneza dishi la design hiyo ambayo mango pudding ni kama fruits ambayo mango na natumia kublend. Lakini ndio hivyo, mashindano hayana ushindani, so lazima mtu apambane, lazima mtu atoke. So huwezi kupania mashindano, kwa lazima utoke tu. Mtoka kwenye danger zone, nimepambana, nimekutana na huku, akili haijatulia vizuri, nakutana na mzigo tena mwingine. Kwa hiyo akili haiwezi ku creative kwa kitu ambacho unakuwa sensitivity kwa dakika 100 au dakika 60, inakuwa ni changamoto iko kubwa sana. Mimi cha kwanza ambacho nitakumbuka kwenye kambi, kwanza tumekutana na mashefu mbalimbali, marafiki, hapa tumekaa kama family, so hicho nitamiss. So cha pili nitakacho miss ni kwamba tu ni ubunifu. Sana sana mimi napenda ubunifu, kwa hiyo unapokutana hapo ni tofauti. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Actually, the competition is very tough this year. Wenyewe washiriki yani wanajifunza kwa haraka. Tunavyozidi kukaa nao, kuongea nao, kuwapa training, yani unaona kabisa mtu anakuja hapa vile ulivyomwambia anavifanyia kazi. Kwa hiyo unaona kabisa unachomfundisha mtu akija hapa anatekeleza na anafanya zaidi ya kile ambacho umemexpect. So for me kuendelea na next task is not difficult kwa sababu tayari nishajua uwezo wao ni upi, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi wanahitaji kujifunza, lakini pia kitu gani ambacho nataka sisi watupruvie kama they are capable of going to the next round. That's why at elimination tunatoa kidogo kidogo kwa sababu we want to see growth in them, hata kama wanatoka watoke tayari wameshaiva.
Bwana, nilikwambia pale mwanzo kabisa wakati tunaanza kwamba leo tunahitaji kuona ubunifu, umakini na kuzingatia zaidi maelekezo kutoka kwa majaji, na hichi ndicho ambacho kimewasababisha watu 8 kutoka kwenye kambi kuendelea kubaki kwenye kambi na wawili kuachia kambi. Au vibana ya Arusha kwa mara ya kwanza wanaangusha karata yao, na pamoja na Dar es Salaam pia wanaangusha karata yao. Tunabaki na washiriki 8 kwenye kijiji chenye jumba la mahanjumati mkali wa jiko. Hawa tunasonga nao. Tutakapokwenda huko mbele sasa, umakini na ubunifu ni kitu cha msingi. Leo mmeona majiko ya Oryx bwana hayakuteseka, hayakuwa na kazi kubwa sana, lakini kazi kubwa ilibaki kwenye akili zao, nini ambacho wanakiona, nini ambacho wanaambiwa wakifanya. Sasa bwana, wiki ijayo, mimi nimeibia kidogo pale kwa jaji, ameniambia wiki ijayo ndo kuna shughuli kuliko hii ambayo umeiona leo. Wewe ambaye kila inapoanza show unachukua daftari lako na peni, una notice madini kutoka Mahanjumati mkali wa jiko, wewe ni mjanja zaidi. Waambie pia washikaji zako, inapokuwa inaanzaga hii show bwana, usiburudike tu kuangalia competition, at least uondoke na mawili matatu au vibana. Tupitie kwenye Instagram page yetu Mkali wa Jiko, kuna vingi sana tutaendelea pale kupiga story na kuambiana, au sio? Yes, lakini kipekee kabisa niwashukuru zaidi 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 SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited, Swahili Rice, Bagamoyo Sugar, Golden Fork, Asas Dairies, Oryx Gex, Ecstasy Spice. Bwana, bila hawa pengine Mkali wa Jiko msimu wa 4 tusingekuwa tunasimama hapa na kuzungumza na wewe ambao unaitazama muda huu, au vibana?
Mkali wa Jiko msimu Wa nne inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy, Spice na Golden Fork.